Usajili, tupo kwenye duru za usajili, ligi imeshatamatika. Kilichopo sasa hivi ni usajili, na usajili kwa upande wa Simba unaonekana kama kumekuwa na kaa la moto, watu wanaimba hatumtaki Mangungu, hatumtaki Mangungu, kwa sababu msimu mzima timu imetoka kapa, haina kikombe hata kimoja. Kwa upande wenu nyinyi wana Simba, wewe ni miongoni mwa mashabiki wa Simba ambaye unakubaliana na Mangungu aondoke, ama ni wale ambao mpo katika upande wa kusimama na Mangungu?
Mie cha kwanza nachopenda ni kusema tukumbuke kwa mashabiki wote kwamba wakati ligi inaanza tulikuwa na kauli mbiu ipi? Kauli mbiu tuliokuwa nayo sisi tulikuwa tunajenga timu. Hatukusajili kwa niaba ya kwenda kuchukua ubingwa, tulisajili kwa niaba ya kutengeneza nini? Kutengeneza timu, kwa sababu tulifanya rotation ya kikosi, ni kikosi kwa asilimia kubwa wachezaji ni wengi ni waliondoka, tukaleta wachezaji wapya ambao ni wageni katika taifa hili na ndio kwa mara ya kwanza ni wanakuja ni kucheza ligi ni katika nchi yetu. Kwa hiyo mimi siungi mkono kusema kwamba eti Mangungu aondoke au Mangungu ndio sababu ya sisi ni kukosa ubingwa. Hapana, sisi ni kama mashabiki wa Simba tulikuwa tunatengeneza kikosi. Ukiangalia kwa asilimia kubwa benchi la ufundi ni lipya, angalia ni wachezaji ambao ni wengi waliokuja Simba ni wapya, ni wachezaji ambao ni wametoka ni kwenye mataifa makubwa ambayo yana historia kubwa ya kimpira, yamekuja ni katika taifa la Tanzania ambalo ndilo tunaanza kutengeneza njia, na sisi ni kuwa miongoni mwa mataifa ni kubwa la soka. Kwa hiyo ni aina ya kikosi ni tulicho nikisajili kilikuwa ni kikosi cha kuendeleza na kujenga timu yetu, kwamba hapa ni tulipoishia, tunatakiwa tuanzie hapa kuendelea, yani mwakani ndio tuanze kwenda kwenye mbio za kugombania nini, za kugombania ubingwa. Lakini ukisema kwamba Mangungu aondoke, tujiulize swali, Mangungu anacheza namba ngapi uwanjani? Si tumeelewa? Ni Mangungu ni mwenyekiti, Mangungu sio kocha, Mangungu sio miongoni mwa benchi la ufundi, yeye kwa mwenyekiti ni wanachama. Lakini target alipewa mwalimu, alipewa target ya kuhakikisha kwamba anajenga kikosi kilicho bora na imara, na ndicho alichokifanya. Kwa hiyo Mangungu mimi kwangu bado ni mwenyekiti wangu ambao alisimamia kwenye nafasi yake ya mwenyekiti na alifanya kazi yake kiweledi kama nafasi yake ilivyokuwa inamtuma.
Wakati mnaenda kutengeneza timu na kauli mbiu ilikuwa tunatengeneza timu, lakini ikaonekana kama inawezekana huku tunatengeneza na tukapata mafanikio. Hiko ndio inaonekana baadhi ya mashabiki walio wengi sana kinawauma, kwa nini wapoteze baadhi ya mataji ambayo ilikuwa inaonekana kabisa moja kwa moja wangeweza kuyachukua.
Unajua, yani mpira ni mchezo, mpira wa miguu hauna tofauti na marathon. Ni marathon ina mita 5, ina mita 5, mita 10, 15 mpaka nafika 21. Kwa mtu anakimbia marathon waga anakimbia taratibu taratibu kwa kuamini kwamba spidi yangu mimi inaishia ni kilomita 5, lakini kadri anapofika ni kuna kilomita 5 inaonekana spidi bado anayo. Ndivyo ni timu ya Simba ilivyo ilikuwa inajengwa. Tulikuwa tunatengeneza timu kutokana na aina ya kikosi ambacho ni tulicho nikisajili. Kadri mwalimu alipokuwa anakitengeneza ni kikosi chake, ndicho imani sisi mashabiki tuliendelea kuipata kutokana na aina ya matokeo tuliokuwa ni tunayapata, lakini hatukwenda kwa 100% kusema kwamba tunakwenda kuchukua ubingwa. Kwa sababu gani hatukwenda na 100%? Muangalie ni kama ni Karaboue Chamou kwa mara ya kwanza anakuja ni kwenye ardhi ya Tanzania, ni kwenye ligi ya NBC ya Tanzania. Nimwangalie ni Ateba kwa mara ya kwanza anakuja ni kwenye ligi ya Tanzania, anakuja ni kwenye taifa ambalo ni geni kwake. Nimwangalie Okejepha anatoka ni taifa gani? Taifa ambalo ni kubwa kimpira, na kwa mara ya kwanza anakuja katika ardhi ya Tanzania kucheza ligi ya Tanzania. Kwa hiyo jitihada za mwalimu alizokuwa azifanya kwa aina ya wachezaji wake alipokuwa anatengeneza kikosi chake, alituaminisha kwamba okay, kumbe inawezekana ni kuchukua ubingwa ni tukikaza, na kweli umeona amefanya jitihada kubwa, amekaza, ametengeneza ni kikosi imara, anakwenda kupatikana bingwa kwa utofauti wa mechi moja, tena mechi ya mwisho ambao misimu mitatu huko nyuma nani mpinzani wetu alikuwa anachukua ubingwa kwa tofauti ya mechi 5, mechi 6 mpaka mechi 7. Simuelewa. Lakini kwa msimu huu kwa aina ya kikosi tulichokuwa ni tumekitengeneza, tumeona kabisa mtani anakwenda ni kuchukua ubingwa kwa tofauti ya mechi ya mwisho, tena mechi yenyewe asante watu, sijui mnielewa. Lakini mimi siwezi kusema Mangungu aondoke kwa sababu takriban miaka 7, sawa, miaka 4 akiwepo Mo, miaka 3 ambayo Mo hayupo ni miaka 7. Miaka yote tulikuwa tunaishia robo finali, sijui umeelewa. Kwa hata kocha target alopewa aliambiwa kwamba hakikisha tunavuka robo finali, akatupa bonus ya kutufikisha finali ni kombe la shirikisho. Ina maana lile ni deni ambalo Fadlu amewaachia viongozi wa Simba Sports Club, ameiachia ni bodi ya Simba Sports Club kuhakikisha kwamba msimu huu hatuendi tena na target ya nusu fainali wala fainali. Robo fainali ni tumecheza nusu fainali, fainali tumecheza shirikisho. Ina maana tuna deni ya klabu bingwa kuhakikisha tunavuka ile robo tuliokuwa ni tunaishia na kwenda ni kufika nini fainali. Ina maana tutakapofika ni fainali ya klabu bingwa, ina maana msimu unaokuja tunaanza kujiandaa na ubingwa tena. Kwa hiyo kwangu mimi sina, yani sioni Mangungu alipokosea, sioni mabaya ambayo aliyofanya Mangungu. Ni kwa nini nasema sioni mabaya yake? Tumefika ni fainali ya kombe la shirikisho, mwenyekiti wa wanachama alikuwa ni Mangungu. Tumegombania ubingwa kwa tofauti ya mechi ya mwisho ndio inakuja kutoa nani bingwa. Mwenyekiti alikuwa ni Mangungu. Kwa ameplay part yake kama mwenyekiti na amefanya ipasavyo kama alivyotakiwa afanye kutokana na nafasi yake anavyomtuma. Kwangu mimi sina deni na Mangungu, kwangu mimi nampongeza Mangungu kwa hapa tulipofikia.
Kwa hiyo wewe unataka useme moja kwa moja wanaomlaumu Mangungu wana sababu zao binafsi.
Mimi binafsi siwezi nikusema kwamba ni wana sababu zao ni binafsi, kwa sababu kila mmoja ana mawazo yake, ana maono yake, anafikiria. Kwa na yaani nitaheshimu kwa kila ni wazo la mshabiki wa Simba yeyote atakaloliongea. Mimi binafsi nitaliheshimu kwenye engo yake na uelewa wake, ameliona kwamba Mangungu ni kikwazo. Sintomkashi wala sintoweka kampeni yoyote, la nitaheshimu mawazo yake, nitaheshimu matamko yake, lakini kwangu mimi sijaona sehemu yoyote ambayo Mangungu ameharibu, sijaona sehemu yoyote Mangungu ambayo amesababisha labda sisi Simba tukakosa ubingwa. Sio kweli, kwa sababu fainali tumefika, mwenyekiti ni Mangungu. Mechi ya mwisho baina ya Simba na Yanga ndio inakwenda kutoa bingwa, mwenyekiti alikuwa ni Mangungu. Angalia kwa rotation ambayo Simba ilifanya kwa wachezaji wengi, ni kuwaondoa na kuleta wachezaji wengi wapya ambao ni kwa mara ya kwanza wanafika katika taifa la Tanzania. Kwa mara ya kwanza wanakuja kucheza ligi yetu ambao hata ni kwenye lenki ya kafu bado tunajitafuta, lakini wanakwenda kucheza fainali ya shirikisho. Tunakwenda kugombania ubingwa wa tofauti ya mechi ya mwisho. Kwangu mimi congratulations Mangungu, sina deni naye kwa kila alichokifanya.
Shukrani sana.
Asante sana.